Mke wangu wewe unaumwa kila ni miezi 6 unanisumbua, usiku hulali, unatetemeka. Mimi nimesikia huku kuna mganga ambaye atakutibu. Nataka leo tufanye bidii uende ukatibiwe upate usingizi usiku. Miezi 6 unanisumbua mke wangu.
Ulipopataje huko mume wangu, mbona chocho sana?
Huku ndio waganga wote wanakuja huku, wafanyaji biashara wote wanafanyiwa biashara kubwa kubwa. Wewe sasa hivi kutetemeka usiku kutaisha, tutalala usingizi vizuri kitandani, utalala bila matatizo yoyote ma.
Nitapona kweli mume wangu, maana huku ni chocho.
Ni kweli, tulia tu mke wangu, tutatoboa huku.
Haya mume wangu, nataka nipone mimi.
Silie mke wangu, kilia hata mimi nitazidi kulia na mimi. Huyu nalia sasa, mimi ndio nifanyeje? Hata mimi nataka kulia sasa. Mimi nataka ni hivi singelioa mimi.
Hapana, usiseme hivyo mume wangu.
Naona tushafika mahali ndio pale. Twende tu. Hodi. Hodi mganga.
Karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu, karibu.
Tumekuja kwako tuomba matibabu.
Karibu, karibu. Karibu, karibu, karibu.
Keti mke wangu. Keti.
Karibu, karibu, karibu. Hapa nimefika.
Hapa ndo kwa mganga mshangazi.
Karibu, karibu, karibu.
Mimi napata sifa zako, wafanyaji biashara wote wanakuja hapa wanafanikiwa. Mimi mke wangu ni miezi 6. Ikifika jioni yatetemeka, takulala shida.
Hamna shida hapa, amepona.
Sijui kiza nini, nataka leo tueleze mkague huyu mke wangu atupate angalau usingizi. Tulia basi mke wangu nawe.
Kitambara changu wewe cha uganga, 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 kitambara changu wewe. Mkalishe vizuri. Shike mkeo vizuri.
Aya, nalia tu. Mimi hata siwezi nasikia. Wewe tulia tu hapo hapo. Hata ukiniumiza hata sehemu nyingine mimi natulia tu. Wewe bora tupone hapo.
Hapa umefika. Hapa umefika, karibu, karibu. Sasa unatakiwa uweke shilingi 50,000 kwa ajili ya matibabu ya mke wako. Unayo?
Mimi hapa nimebeba kiwango kidogo, lakini tutakuja kujaliza baadaye, tutakuja kujaliza hiyo.
Weka chochote tuongee na wazee. Mama tulia hapa, umefika, utapona. Usijali kabisa, ondoa shaka. Hapa ndo kwa mganga mshangazi.
Haya bwana, hichi kidogo tulicho nacho haya, na kiende tutakuja kumalizia.
Haya. Sasa hapa mkuu amesema unatakiwa ukalete jasho la nyoka na mayai ya nzi sado 3 viweze kumtibu mkeo. Hapa atapona kabisa.
Yaani sado 3 ya mayai ya inzi.
Ndio.
Haya yatapatikana wapi?
Utayatafuta. Kama unampenda mkeo basi yatafute, lakini usiniulize maswali.
Na nyingine nipi? Jasho.
Jasho la nyoka.
Jasho la nyoka, mimi naweza kumjongelea nyoka kweli nimtoe jasho?
Kweli umpende mkeo, unampenda mkeo?
Ja, mimi mganga na wewe nitawezaje kupata leo jasho la nyoka?
Tozi, kalete jasho la nyoka, usiniletee maneno hapa.
Mume wangu, twende mimi nipone.
Twende zetu, twende hata iko.
Kama hutaki mke wako atakufa.
Mimi hilo jasho la nyoka, mayai ya nini, sado 3 za mayai ya inzi mita yapata wapi?
Tajua mwenyewe.
Haya mke wangu, hebu twende zetu tukaangalie hata kwa
Kitambara changu wewe cha uganga, kitambara changu wewe cha uganga, kitambara changu wewe cha uganga, kitambara changu.
twende zetu hata twende kwa maombi. Nasikia kuna maombi, kuna pasta nani? Pasta Nasi kule nasikia natibu na unapona, anakuombea kuwa na homa utaisha hapo hapo, kuwa ni ugonjwa wa kila siku utaisha. Mke wangu sijali tu, twende kwa maombi. Achana yule anataka jasho la nyoka. Jasho la nyoka nitalipata wapi mke wangu? Jasho la nyoka tutalipata wapi? Haya, sado ngapi mke wangu? Sado 3, sado 5 za mayai ya inzi.
Karibuni, karibuni, karibuni wagonjwa wote wenye shida mbalimbali. Mungu wetu ni mweza, Mungu wetu anaponya magonjwa yanayoshindikana.
Mwambie wanadamu dunia inapita, mwambie wanadamu wamke
Haleluya.
Kwa Yesu kuna uzima.
Kuna maombi,
Yesu ni Bwana.
Kwa Yesu kunaokoa.
maombi, utafanyiwa maombi.
Yesu anaweza.
Mchungaji,
Una shida gani?
ni mke wangu unapata shida mwezi 6 sasa. Akilala jioni usiku atetemeka, asubuhi usiku anasikia joto, asubuhi anasikia baridi. Mimi ni mwezi wa 6 sasa, nataka uniangalie mchungaji. Nimekwenda kwa mganga anataka jasho la nyoka.
Hapa umefika mahali pake. Hapa Yesu anaweza.
Sifu nyimbo ya kuabudu.
Na Yesu ni mponyaji. Na Yesu ni mshindi.
Amina. Kabisa.
Ni wewe tu uinue kiwango chako cha imani, umwamini Yesu.
Kabisa.
Mke wako leo unakwenda naye ni mzima.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Bwana, ninaenda kumruhusu ambaye atasoma neno la Mungu ili litutie nguvu na lituwezeshe, liinue kiwango cha imani ili mke wako akapokee uponyaji.
Amina.
Amen.
Karibu.
Nitasoma Yeremia 32 mstari wa 27 ambao linasema, tazama mimi ni Bwana wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu nisiloliweza? Tazama mimi ni Bwana wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu nisiloliweza? Amina.
Amina.
Mungu peke yake anasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Huyu yuko kwenye mwili amepata shida. Yesu anamjua, na kwa sababu amesema yeye ni mweza, anaenda kumfungua. Tuinue kiwango cha imani tukamwombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, tazama namsogeza mjoli wako na mtumwa wako na mtumishi wako mahali hapa Bwana, namsogeza kwenye madhabahu yako yenye nguvu.
Kwa jina la Yesu tunavunja kila madhabahu ya kurithi, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya kila namna, tunavunja kila nguvu za giza kwa jina la Yesu.
Tazama ametokewa na ugonjwa wa kutetemeka. Neno lako linasema hakuna neno linalokushinda. Katika jina la Yesu, toka pepo, mwachie.
Toka, achia, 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 achia.
Toka, achia kwa jina la Yesu. Toka kwa damu ya Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Achia, toka, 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 mwachie akawe mzima. Pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Pokea uzima, pokea uzima.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Toka na uondoke na usimrudie tena kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Toka, toka kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Mke wangu umepona, mke wangu, mke wangu.
Mume wangu nimepona. Nimepona.